Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Kama unanitazama video hii kwa muda huu, hii ni Njaro Media, wakali wa update. Hapa tupo katika kupata burudani hapa Talatala ambapo Mbosso leo yuko anafanya performance yake hapa. Tunasema usiku huu ni usiku wa Power, na Power inapatikana katika room number 3 katika EP ya Mbosso. Sasa hapa nipo na ma DJ wa Talatala, tutapiga nao story ili tuweze kujua mambo kadhaa kuhusiana na show hii, lakini na mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na shughuli ya DJ. Zombi, mambo vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Naona leo ni siku ya furaha, mna enjoy show ya Mbosso anafanya hapo. Nini ambacho umejifunza kwenye show hii ya Mbosso?
Kwanza nimejifunza kupitia Mbosso, nimejifunza utulivu wa live band.
Okay.
Unajua Mbosso anafanya live band ambayo international. Yeah. Kwa hiyo wasanii, mimi kwa upande wangu ningeomba wasanii wa Dodoma wajifunze kupitia Mbosso. Waone live band iliyopigwa pale ambayo inaendelea sasa hivi.
Yeah.
Live band kali sana. Yeah.
Okay, nimeona mzee una meno ya gold. Bei gani hiyo mzee baba?
Ah, baba madini haya.
Eh?
Ah, ni madini, huo ni madini haya.
Unyama ni mwingi.
Ah, unyama ni mwingi. Sasa kutaja bei, watu wa kununua.
Hawezi kununua.
Ah, hawezi.
Okay. Wasanii wanapokuja hapa Talatala wamekuwa wanaleta wasanii wengi sana. Tumeona wasanii wengi sana wakubwa pia ambao ni A-list wanakuja. Kama hivyo unaona wakina Mbosso wako hapa. Ujio wa wasanii hawa unaleta fursa gani kwa nyie ma DJ wa hapa Talatala?
Kwanza tunashukuru Mungu, Talatala DJs ni watu ambao kwanza tunajituma. Kabla ya wasanii kuja hapa, kwanza sisi tunajituma. Na kingine sisi wasanii wenyewe wanatuona sisi. Kwa akija hapa ni lazima kwamba waone, kuna DJ fulani, kuna DJ fulani, kuna DJ Luka, kuna DJ Mikizombi. Kwa hiyo wakija hapa inakuwa simple. Kwa hiyo tunapata opportunity nyingi sana. Tunajifunza vitu vingi, tunapata connection nyingi. Yeah.
Okay. Na kuona mzee unyama ni mwingi.
Hatari, hatari sana, hatari sana, ndo Power Night ndani ya Talatala.
Naona bridge imekubali mzee wangu.
Yeah, nimekubali. Unajua ile bleach ile kwa inaonyesha unyama fulani ambao unajua kabisa kuna Zombie, kuna Lukani ambaye tuko Talatala Lounge. Talk about Talatala Lounge.
Okay. Bridge yako ina cost bei gani mshikaji wangu?
Sio hela nyingi, 30,000 tu ya Kitanzania.
30. Unyama huu.
Unyama kusema tuunganishe hapa nimekula kama 200 hivi.
Umekula kama 200. I say una hatari. Naona hapa leo mna ugeni mkubwa wa Mbosso yuko hapa anafanya performance. Wewe kwako hii show unaizungumziaje?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika mpaka siku ya leo ya Power, kwa sababu ni siku ambayo tulisubiria na siku ambayo tulijipanga sana. Watu tunapambana sana, watu wa Talatala tunapambana sana na tu, kama familia, yani sisi tuko kama familia na tunapambana sana sana sana. Cha kwanza nataka kuzungumzia show ya Power Night, Power Night kwa sababu watu cha kwanza wajifunze. Unajua wasanii wa bendi wajifunze kitu kikubwa sana kutokea kwa Mbosso. Mbosso unajua ameua sana leo na bado anaendelea kuua. Unajua kwa sababu gani? Live band ni kubwa sana. Hii inasema kwa watu wote, wasanii wote wanaofanya live band wajifunze kwa kitu kama hichi. Kwa hiyo inachotokea wakishajifunza na wanakuwa wanafanya live band kama hizi unavyosikia sasa hivi. Una enjoy, hamna kelele, hamna nini. Yaani smooth. Ndio muziki unahitaji hivyo.
Okay, naona hapa pamefanywa marekebisho hapa Talatala na imefungwa sound ya maana, stage ya maana. Unawaambia nini watu wa Dodoma ambao wanapenda burudani kuhusiana na marekebisho yaliyofanyika hapa, jinsi walivyo update pamekuwa unyama? Hii unawaambia nini?
Dodoma, wanangu wa Dodoma, Talatala ndo chimbo ambalo season 2 very expensive, alafu ni chimbo ambalo unakutana na DJ Lukani, DJ Mix Zombie, unakutana na live band ambayo ni nzuri, Teddy, Malo, Fama, Beka, Michelle, Space, Suzuki, watu ni wengi. Hakuna chimbo Dodoma sasa hivi. Season 2 ya Talatala ni kubwa sana. Mimi niko Njaro TV. Ila nataka niwaambie kitu kimoja wanangu wa Dodoma. Hakuna chimbo ambalo kali na zuri na very expensive na ambalo una enjoy mziki mzuri, iwe live iwe kwa DJs, DJ Mix Zombie na Lukani.
Okay.
Bana,
Ni noma sana. Na tamani nyie hapa Talatala inaonekana kama vile mapacha. Japo sijajua wewe umetokea mkoa gani?
Ami Arusha.
Arusha. Wewe?
mimi Arusha.
Wewe ni Arusha. Mnaonekana kama mapacha. Nilikuwa nataka niwaulize maswali kidogo. Kitu gani ambacho unakijua cha Zombi ambacho wakati anafanya kazi yake ya DJ aliwahi zingua?
Bwana Zombie anachozingua, ila kikubwa unajua Zombie anachozingua, ila mapungufu ya Zombie Sio makubwa sana. Mapungufu ya Zombi ni ya kawaida sana, ambayo mimi huyu ni familia yangu. Sisi mapacha, mapungufu ya Zombi ni madogo sana ambayo hawezi kunifanya mimi nikawa miscarriage. Unajua eh? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Zombi amenifelisha, siwezi.
Hamjawahi kunyang'anyana mashine? Mimi nataka nipige bwana.
Haijawahi kutokea, never. Alafu hamna baa yoyote Dodoma inayopokea ma DJ vizuri kama Talatala Lounge. Only. Trust me. Sisi hatumkunjii mtu, hata ukija DJ hujui kupiga muziki tutakupa nafasi. As long as wewe ni DJ. Sisi ndo tunavyoishi hivyo.
Ulishawahi kupiga ngoma kwenye show alafu mashabiki hawajaitika, ile inakuweje? Au ishawahi kutokea?
Imewahi lakini sio hapa. Ni imewahi.
Ilikuweje? Hebu tu share experience ilikuweje?
Baba inauma, inauma baba. Ah! Baba ilikuwa Mwenge cha ng'ombe pale uwanjani.
Ukatia ngoma bado.
Ah, tia ngoma zinaeleweka lakini watu hawaelewi.
Unaongea
Ashuke ashuke. Ah. Lakini ushachapa sasa unajua ndio hivyo. Lakini inauma.
ukafanya ishawahi kutokea?
Inauma baba.
Isha kutokea, lakini unajua nini, sisi ni ma DJ, changamoto kama hizo lazima tuzipitie. Hakuna DJ yote ambaye apitie changamoto kama hiyo. Hii changamoto ambayo ni ipo kwenye njia.